Katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Mpendwa mtazamaji wangu, karibu tena kwenye tafakari hii ya neno la Mungu asubuhi ya leo. Nalo jambo dogo lakini zito litakalokusaidia katika maisha yako ya imani. Tutakwenda kusoma kitabu cha Waefeso sura ile ya 3 mstari wa kwanza, wa pili na tatu. Anasema, kwa sababu hiyo mimi Paulo ni mtumwa wake Kristo Yesu kwa ajili yenu ninyi mataifa, ikiwa mmesikia habari ya uwakili wa neema ya Mungu niliyopewa kwa ajili yenu, ya kwamba kwa kufunuliwa nalijulishwa siri hiyo, kama nilivyotangulia kuandika kwa maneno machache. Mtume Paulo anaelezea kuhusu wito wake na wito wake ambao alipewa na Kristo Yesu mfufuka, kwamba yeye alipewa neema ya kuwa wakili wa neema ya Mungu kwa ajili yetu sisi tulio mataifa. Ukisikia neno mataifa, watu wengi wanadhani tu kwamba ni wale watu ambao wana dhambi. Hapana. Mataifa ni watu ambao tulikuwa hatuna agano na Mungu, tulikuwa tumetengwa na maagano na Mungu, tulikuwa nje ya agano lile la kutahiriwa ambalo Mungu aliingia na kupitia Ibrahim na kwa wazao wake kwa jinsi ya mwili. Ndio maana inaitwa Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo. Maanake anarifaa kwenye agano alilokuwa nalo la kutahiriwa. Sisi wengine wote ambao tulikuwa hatuna hilo agano tulikuwa tunaitwa watu ambao hawajatahiriwa. Kwa hiyo ni wa mataifa. Kwa hiyo sisi mataifa tulikuwa hatuna agano na Mungu. Ndio maana sasa hata Mungu anavyoongea kutoka kwenye kitabu kimsingi kuanzia mwanzo, toka alivyomtenga Ibrahim katika ile Mwanzo 12 mpaka Yesu anavyokuja katika mwili, bado alikuwa anaongea na taifa la Israeli. Alikuwa haongei na mataifa, alikuwa amekuja kwa ajili ya taifa la Israeli. Alikuwa anazungumza na taifa la wale waliokuwa wametahiriwa wenye agano la tohara. Sasa Mungu kupitia Kristo Yesu mambo yamebadilika. Na alivyomuinua Mtume Paulo akampa neema na kuwa wakili wa neema ya Mungu, akuwa wakili wa kutuambia ile siri ambayo ilikuwa imefichwa tangu vizazi na vizazi, kwamba na sisi mataifa ni washiriki wa ile ahadi, na sisi mataifa kupitia Yesu Kristo nasi tumefanyika warithi wa Mungu kupitia Kristo Yesu. Na ndio maana ukiendelea kwenye mstari huo hapo chini utaona sehemu anakuambia ya kwamba hiyo injili Mungu amemkabidhi kwa ajili ya kwetu ili tuelewe kile ambacho Mungu amekifanya kwa ajili yetu kupitia Kristo Yesu. Kwa kadri unavyotamani kujua, sisi mataifa, barua yetu, sisi mataifa ambao tulikuwa mataifa kwa jinsi ya mwili, ujumbe ambao tulikuwa tumepewa ni kupitia Mtume Paulo. Kwa unavyosoma injili ya neema, unavyosoma nyaraka za Mtume Paulo, utagundua ufahamu wake, utagundua siri hiyo ambayo ilikuwa imeachiliwa kwa ajili yetu. Mara ya kwanza kulikuwa kuna utenganifu mkubwa sana baina yetu sisi pamoja na wale Wayahudi. Lakini sasa ule ukuta umevunjwa, lakini sasa kila anayemwendea Mungu lazima apitie kwa kupitia Kristo Yesu, awe Myahudi, awe mataifa, lazima apitie kwa kupitia Kristo Yesu. Kwa hiyo ni jambo kubwa ambalo Mungu alifanya kwa ajili yetu katika kupitia Yesu Kristo. Sasa tuna amani na Mungu kupitia Yesu Kristo. Sasa tumehesabiwa haki, tumesamehewa dhambi kupitia Kristo Yesu, na ufahamu huo Mungu ameuachilia kwa Mtume Paulo. Kwa kadri unavyosoma nyaraka zake unazidi kufahamu ile siri ambayo ilikuwa imefichwa, ambayo sasa si siri tena kwa sababu imekwisha kuwekwa wazi. Kwa hiyo endelea kujifunza injili ya neema, endelea kujifunza injili ya ufunuo ambao Mungu alimfunulia Mtume Paulo. Ninakuita mbarikiwa, endelea kufanikiwa katika kila jambo unalolifanya. Neema ya Mungu izidi katika maisha yako. Amen.